Una bwelo.
Kwa hiyo umeona hii sehemu ya kucheza, si ndio?
Tulia kenge wewe. Anuka mlenga muda wote.
Wewe jitie ujinga hivyo hivyo, usirudi hapa. Ukirudi utalala nje hapa. Shauri yako.
Kuna ndugu yako analeta zogo, kila siku yeye anazusha maneno.
Nakwambia shoga yangu. Sure. Yes, hello.
Halo.
Hey, niambie.
Mambo vipi bwana?
Poa.
Samahani, najua kuna vitu ambavyo sintofahamu vilitokea baina yetu, lakini hii haituzuii sisi kuwasiliana. Samahani kama hautojali. Mimi leo shida yangu nilikuwa nataka uniconnect na rafiki yako.
Yaani wewe huoni hata aibu? Ukumbuki hata yale ambayo uliyafanya kwangu, eti leo unanipigia tena simu bila hata aibu. Wanaume wengine bwana. Aya, huyo rafiki yangu unatakaje yani? Hebu nielezee, jielezee vizuri nikuelewe.
Sawa Zarina, mimi kwa rafiki yako nilikuwa namuhitaji leo muda huu kama inawezekana uweze kumpa mawasiliano yangu niwasiliane naye ili nimpe location wapi aje.
Okay, sawa, hamna shida. Nitakuunganisha naye, lakini naomba usije ukayafanya kama uliyofanya kwangu. Sijui unanielewa?
Sawa, haina shida.
Aya, poa. Hamna noma.
Oh baby, mwenzako mi kuna kitu chaniumiza, nipo kwenye penzi lakini furaha yangu imepotezwa. Nipe hata muda kidogo nikwambie humu ndani yaliyomo. Kuna ndugu yako analeta zogo kila siku.
Mr. Chiko, usiwe mnyonge brother. Changamka, kuwa na furaha. Unajua sisi hapa mjini kitambo. Ukiachana na mjini kitambo, tumekuja hapa, tumezaliwa hapa, tumekuwa hapa. Lakini ukiachana na hivyo, sisi ni wasomi brother. Hakuna mwanamke yoyote yule anayeweza kuruka mbele yetu. Si umeona? Mtoto kanyoosha hivi kama rula, hajapinga chochote kile. Huyu ni wa kwako. Kwa wala upaswi kuwa na stress, upaswi kuwa na mawazo. Yupo kwa ajili yako. Kwa relax brother.
Vipi shoga yangu?
Shoga, unakumbuka nilikusimulia yule kijana ambaye nilienda kwake alinifanyia mazingzong sijui na mwanamke wake wakaanza kunipelekesha pelekesha mimi. Shoga, ndo huyo ananipigia simu.
Basi wewe ni Mr. Tasha.
Yaani huyo huyo shoga yangu ni Mr. Tasha yule ambaye nilikusimulia alionifanyia kule nyumbani kwake kule na huyo mwanamke wake. He, nachoka. Aya, sasa hivi anachoniambia shoga yangu anataka mdada mwingine. Ila huyu kijana nyie. Apoi. Anataka mdada mwingine. Aya, ndo ufanye mpango uende.
Hivi Zarina, wewe tu alishindwa kukuhudumia. Sasa wewe alikuzungusha kwenye chumba na hamkufanya chochote. Leo hii uniunganishe naye mimi Zarina, hatutawezana.
Shoga yangu sikiliza, mambo ya kuzungushana haijalishi. Wewe si unataka pesa? Kama unataka pesa nenda kafanye yako pate pesa yako. Sasa sikiliza nikwambie, mimi siku ile nilienda hatukufanya chochote na pesa alitoa. Sijui unaelewa?
We.
He, yani kabisa nimwachie hela. Wewe nenda, atakachokufanyia chochote akikuletea mazingzong mdai pesa yako, akulipe pesa uondoke. Mjini hapa shoga yangu, changamka.
We, kwa hiyo mambo ya hapa yapo.
Shoga, unauliza pesa kwa Mr. Tasha? Tasha ana pesa wewe. Mimi siku ile hatujafanya chochote lakini alitoa mkwanja unaoeleweka. Sijui unaelewa? Na wewe mkazie, ukimlegezea legezea akupi kweli.
Basi kama ni hivyo hamna shida, mimi nataka pesa. Ila masuala ya mapenzi yako India. We mpe namba zangu alafu atanicall.
Hilo ndo neno sasa.
Fanya mambo.
Mtawasiliana.
Aya, sawa.
Kwa usiwaze shoga yangu, wewe nenda.
Hata hamna shida.
Yeah.
Mimi nashukuru. Mimi nashukuru sana kwa sababu unajua kabisa kwamba Sasa hivi nahitaji faraja. Nimekuwa mwenye huzuni, mnyonge, yaani kama kibonde hivi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuipambania furaha yangu.
Nisikilize nikwambie, ukiwa na mimi sitakubali nikuone kabisa rafiki yangu upo mnyonge. Nitapambana na hakikisha unapata furaha. Hapa sisi tunasema kata mti, panda mti. Yes, ameamua kuondoka, mwache aende. Upaswi kumfikiria na kuletea chuma kingine iki hapa, maisha yanaendelea. Furaha zile zile tu bwana.
Lakini huyo ni mzuri kama Bizuu.
Brother, huyu nakwambia ukweli, wewe mwenyewe utaniambia ndugu yangu hapa fresh. Mtoto anaita, mtoto amazing, ana sauti fulani hivi kinanda, sauti ya nyoka kumtoa pangoni. Eh?
Kwenye sauti ya sauti mashallah, yani sauti yake imenibamba, lakini sauti bwana mimi siziamini sana. Nakumbuka ule demu wako ambaye tukiwa mwaka wa kwanza chuo, sauti yake unaipataje? Eh? Haya, jinsi alivyo ukija kumuona vitu viwili tofauti, yani boko boko. Sasa isije ikajirudia.
Kwa hiyo umeamua kunipopoa au sio? Acha habari zako bwana, mimi naingia washroom hapo mara moja.
Haya, poa, haina noma.
Poa poa.
Ehe, shoga yangu nikwambie. Hivi mbona kama sielewi sasa hivi Chiko na Zuu. Eh? Chiko amekuwa anaingia tu na kutoka, Zuu simuoni. Alafu hizo nani hii simu za Chiko mwenzangu. Kila siku za malumbano, siku mbili zinaona hajatulia kabisa yani, alafu hana raha. Hawajaachana kweli hawa?
Wewe acha tu mama. Hata mimi mwenyewe nahisi hivyo hivyo. Maana Chiko na huyo Zuri sasa hivi hata siwaoni hapa nyumbani. Nahisi takuwa ameachana kweli.
Haya, ndio hivyo tena hayo. So yetu hayatuhusu mwenzangu.
Ila kama watakuwa wameachana, mimi nitakuwa nimeumia sana mama. Unajua wamependezana sana wale.
Kweli wenyewe walikuwa wameendana, alafu walikuwa wana maisha mazuri tu wenyewe ya amani, wanapendana. Ndio hivyo tena, sijui ibilisi gani ameingia kati.
Mama basi tuachane na hayo. Huyu Kilamba kafuata nini hapa nyumbani?
Kilamba tena. Haya, hizo mada za Kilamba zimetoka wapi? Hapa tulikuwa tunaongelea masuala mengine kabisa ya Chiko na mkewe. Haya tena hiyo habari ya Kilamba tena imetoka wapi? Hivi wewe huwezi ukakaa na mzazi wako hata siku moja mkaongea naye tu vizuri kwa salama na amani, tukaongea mazungumzo yakaisha vizuri. Hivi wewe ukoje? Afu usichokijua mwanangu, mwanaume yoyote aliyekuwa karibu na mama yako ujue huyo ni baba yako, hivyo unatakiwa umheshimu kama baba yako. Huyo baba yako wewe unaomuona wa thamani, unamdharau Kilamba, yuko wapi?
Mimi nimeuliza tu mama, maana kuuliza sio ujinga. Naona yanakutoka.
Hizo mada zilikuwa hazihusiani. Hiyo mada ya Kilamba sasa wewe imekuja na nini hapa? Kilamba yule ni baba yako na unatakiwa umheshimu kama unavyomheshimu baba yako. Hizo dharau kwani wewe umezitoa wapi?
Bwana mama, mimi nifumue basi.
Ah, mimi sitaki mauzi bwana, wewe kila siku unapenda kuniuzi tu. Ukishaniona nina raha basi lazima uniuzi. Ah.
Na huyo kaka Shoti sio kakupa nini au kakuloga mamangu?
Afu wewe mimi ni mama yako.
Ningejua mnavyonitubua.
Utoka hapa na mbichi wako wala sikufumui tena.
Ah.
Oh baby, mwenzako mi kuna kitu chaniumiza, nipo kwenye penzi lakini furaha yangu imepotezwa. Nipe hata muda kidogo nikwambie humu ndani yaliyomo.
Unaweza kuketi.
Asante.
Mr. Chiko. Usicheke, ni vitu vya kawaida sana hivi. Najua ndo vitu unavyovipenda wewe, na mimi wala sijafanya makosa. Nimepita mle mle kwenye pigo zako. Huyu ndiye njiwa kiumbe mtini ambaye tulikuwa tunamsubiria. Mwanamke fulani hivi mrembo, mwenye rangi halisi kabisa, rangi nyeusi inayoteleza mithili ya jongoo. Kwa hiyo sijafanya makosa ndugu yangu, naona nimekuchagulia pigo zako, au sio?
Mimi nashukuru sana. Unajua sikutarajia kama mwanamke atakuwa mzuri kiasi hiki.
Mr. Chiko, wewe usijali, mimi kwenye swala zima la kupoint nani bora, nani mzuri zaidi. Mimi niko vizuri, wewe mwenyewe unanijua ko chuma iko. Na mimi nimeshamaliza kila kitu kwa huyu binti. Na yeye mwenyewe anaelewa mazingira yote yaliyokuwepo. Kwa hiyo usijali, huyu ni wa kwako. Naomba mimi niwapishe basi, niwaache wenyewe tu kama mtojali.
Kwa hiyo naweza kuendelea.
Bila shaka.
Sasa umefika muda wako wa kuvaa viatu vyangu. Najua una mambo yako ila kwanza tazama ya kwangu.
Nimeenjoy sana.
Kweli.
Yeah.
Hata mimi nimeenjoy sana Chiko. Unajua kuikamia.
Nimeenjoy.
Hata mimi pia nimeenjoy sana sana. Yaani mtu akikuangalia kwa nje hawezi kuamini kwamba yaliyomo yamo.
Mimi ni fundi, si unajua si watu wa kusini, eh? Ndo mambo yetu haya.
Usijali baby. Hilo ni jukumu langu kukufurahisha, kukuburudisha na kukufanya ujisikie upo kwenye dunia nyingine kabisa. Mimi ndo Zawadi.
Zawadi mautamu.
Zawadi mautamu.
Kawaida.
Tunapendana, tunapeana raha, tunapendana, mimi na wewe hatuachani.
Oh, hem pisha basi.
Awe, tulia.
Oh, pisha bwana hapo.
Tulia bwana, nini sasa?
Sasa nitulie nini? Mbona unakaa hapo sasa?
Rudi nyuma, unaenda wapi huko? Huko aende mtu mwingine yote zaidi ya mimi. Tulieni kwanza. Vipi? Mbona mnataka kuniwahi? Nyinyi mnaanzaje kwenda kabla mwenye nyumba? Mimi ndo mwenye nyumba hapa. Lazima nikazindue choo. Sasa nyinyi wakina nani bwana?
Oya, mbona tuletea mambo ya kikoroni? Hebu pisha twende chooni bwana.
Nisikilizani bwana. Huku hawezi kwenda mtu kabla yangu, ni mwiko. Sasa msibishane na mimi. Sawa baba? Tulieni hivyo hivyo, jishikilieni.
Hizi ndo shida za kupanga kwenye nyumba za urithi. Unaona uleta masharti ya kipumbavu kabisa. Choo nacho ni sehemu ya kumzuia mtu asiende. Hebu acha mambo yako bwana. Mbona unaleta mambo ya aibu?
Ha, unaonyesha ubabe mbele ya huyu eh. Kwa sababu mwanamke yupo hapo unaletea ubabe, si ndio? Unamwona huyu bora. Sikiliza bwana, mimi mwenyewe nina chombo vile vile. Tena chombo cha maana. Na kuheshimu bwana. Tuheshimiane, sawa? Wewe unanifahamu mimi? Sasa tufahamiane. Sasa unafikiri kwa nini nakuzuia usiende huko? Kama kuna vitu nimeweka, ukidondoka huko utamlaumu nani? Sio akulungwa bwana. Tunaenda kuongea na watu wetu huko. Unapiga moja moja huko unaongea na watu. Nini sasa? Baby,
We kaka, tupishe, maana angalia kwanza ulivyovaa, ni kama yani ndio umetoka kukatwa mkono wa sweta saizi.
Ha, na wewe unavyojiona hapo mshashiba, mmekula usiku mzima, unataka ukapunguza, ufikiri sijui. Uendi hapo. Toa hapo hapo. Baby, njoo bwana mamtu. Njoo bwana.
Kwani kuna shida gani tena?
Waulize hao.
Huyu ana mambo ya ajabu sana. Yaani sisi tunataka kwenda zetu chooni, sawa? Anakuja anazuia ili tusiingie. Ndio nini sasa? Si mambo ya kikoroni haya?
Lakini baby, mbona unapenda kuniaibisha sana? Mimi si nishakwambia jamani, jitahidi basi angalau kuwa mstaarabu. Haya sasa, leo umekuja kuwafanyia vurugu majirani zangu, tunaishi vizuri. Haya sasa, leo umekuja kuwasumbua majirani zangu, tunaoishi vizuri tu, tunaheshimiana, tunasaidiana. Leo umekuja kuwachakapua. Jamani, mbona lakini kila siku una kazi ya kunitia aibu tu. Jirani yangu, naomba nisameheni mimi, kwa sababu huyu mimi ni mgeni wangu, na ndo kama hivyo mnavyomuona kwamba si unajua tu hatuko sawa duniani. Kwa hiyo kila mtu na mapungufu yake. Naombeni mnisamee mimi. Mpenzi wangu, usinifanyie hivyo.
Mimi ni mgeni wako, mpenzi wako.
Aya, mpenzi wangu, kwani kila mtu anajua jamani.
Watambulishe. Sinaangalia hivyo bwana.
Na hii ndio shida ya kupangaga uswahilini.
Mwai kutoka huko.
Bibi, acha basi hivyo bwana.
Lazima tuwaambie anaweza kaenda kukesha huko.
Bibi unaniaibisha bwana.
Kwani mimi tunaendelea kwa tunakesha kesho. Mazele. Eti mama mazele bo mazele.
Mwenye nyumba hapo yupo? Mwenye nyumba yupo?
Mazele. Aha. Ah, sogea sogea baba, sogea. Mimi nishakuelewa.
Yaani we kitendo tu cha kutokusalimia nikaja kugundua kwamba wewe umemlisisha yule mwanao. Si ndio? Wewe ndio umemlisisha Doli ujeuri. Sasa nisikilize baba. Ni hivi, kwanza imekuwa kama Mungu kuja. Sawa? Mimi ninachokuomba baba, kwa ujeuri wako uliomlisisha yule mwanao Doli, naomba umchukue ondoke naye. Kwa sababu hapa anatunyima raha bwana. Watu hatuli vizuri. Eh? Mwanao una utaratibu mbaya. Mtoto anakula, mtoto wa kike anakula kama wa kiume. Eh? Doli yule usiweke chakula kidogo umekifunika utoke nje angalau upigwe na upepo, akiingia ndani kapita nacho. Unaweza kusema ni ama manya usamla. Sasa nasemaje? Babangu, please nakuomba. Chukua kile kiumbe chako kaishi nacho huko. Mimi na bebe wangu tunakosa lao. Sawa eh?
Mimi nasema hivi, Mama Doli nimemkuta.
Mama Doli wa nini bwana?
Mama Doli yupo.
Mimi kwambia mchukue mwanao, kwani lazima Mama Doli? Chukua Doli, Doli ndo mwanao. Wewe umemlisisha Doli ujeuri. Baba wewe usipokuwa hata naibu umeshindwa kumfundisha Doli kukaa na wakubwa. Eh? Sikiliza kipenzi changu. Mwambie achukue mwanae asikusumbue.
Mama Doli, nimefuata kodi yangu.
Ananichukia. Ukiondoka kazini humu ndani yani purukushani. Ananichukia. Hata sielewi au kosa langu kukuweka moyoni. Ananichukia. Mimi sina teswa na mengi, naumizwa na mengi moyoni mwangu, nalizwa na mengi, nayawaza mengi kichwani mwangu, nateswa na.